Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin Sayyidina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallama salatan tukhrijuni biha min dhulumati lwahmi wa tukrimuni binuri lfahmi wa tulihu li ma ashkala taufihimu innaka ta'lam wa la na'lam wa anta allamul ghuyub. Nawaitu ta'alluma wa ta'lim wa tadhakkura wa tadhkiri wa nafwa wal intifa' wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Allahumma natawassal bi barakati nabiyina Muhammadin sayyidi sallallahu alayhi wasallam wa alihi wa sahbihi ajma'in wa natawassal bi barakati maladhina wa shaykhina wa qudwatina al-allama الشيخ محمد بن الشيخ أيوب نفعنا الله بهما آمين. Faslun fi ahkami raj'a. Ndio tunaendelea na ilmu ya fiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib. Ilmu yetu ya fiqhi, Kitabu Fat-Hul Karib. Kwangu mimi ni ukurasa wa 48. Faslun fi ahkami raj'a. Hii ni faslu katika hukumu za kurejea. Arraja bifathi rai, pia wahukia bikasiriha, imepokelewa pia kwa kasiri yake. Rijaa pia inasomwa hivyo, sio kama mtu akatamka hivyo ukamcheka. Sawa. Wa ya lughatan arraddu, ndio au nimeandikwaje mara ha? Tamka vizuri haraka haraka bwana, nataka kujua, mimi sioni. Wa ya lugha na wakilugha almarra, maelewa minarujui, kutoa katika neno rujui. Almarra ni mara, maelewa minarujui, kutoa kwenye tamko rujui. Wa shar'a raddu zauja ni kumrudisha mwanamke ila nikahi, ukamrudisha kwenye ndoa. Fi iddatin talaq, katika eda ya kuachika au eda ya kuachwa. Wa shar'a raddu zauja ni kumrudisha mwanamke ila nikahi, kwenye ndoa. Fi iddati talaki, katika ida ya talaka. Tuelewana? Ameandikaje? Ghaira baine, isokuwa talaka baina. Ghaira bain, isokuwa talaka bain. Ala wajhi makhsus, juu ya njia maalumu. Mimi sioni kitabu, sioni ni cheupe, sioni kabisa. Ala wajhi makhsus, juu ya njia maalumu. Sawa. Wa kharaja bitwalaki, ametoa kwa kutamka lazima rajaa ni kumrudisha mwanamke kwa talaka, kwamba ulimwacha kwa talaka. Kuna vitu vingine haviingii katika rejea, ambao ni watu ushubha wa dhihari. Na dhihari tutaisoma jioni insha Allah, babu dhihari. Fa ina istibahata alwati, hakika kutakiwa halali au kuhalalishwa watu ifihima, katika mambo mawili hayo, watu ushubha na dhihari. Sawa. Biudhurin, ni kwa udhuri zawali mani baada. Sawa. Twaelewana, lakini nasema fa inna istibahata alwati, hakika kupata uhalali wa kuingilia fihima, katika mawili hayo mawili, ni baada zawali mani, ni baada ya kuondoka hicho kilichokizuia ilikuwa. La tusama rajaa, haitu kwa umemrejea mke wako, umemwapia dhihari, kumwambia mke wangu we kama mamangu mzazi, kama mgongo wa mamangu mzazi, naelewa. Lakini ukatoa kafara ukamrejea mke wako yule, haitwi ni rajaa hii. Tuelewana? Lakini tutaisoma jioni insha Allah, Mungu akitupa umri. Wa idha talaka shakhsu imratahu, na atakapoacha mtu kumwacha mke wake. Wa idha talaka shakhsu imratahu, na atakapoacha mtu mkewe, wahidatan, talaka moja, au ithnataini, au talaka mbili, Falahu, kuna mjizukia huyu mume, bighairi idhiniha, pasi na idhini ya yule mke, ikuwa kama mpya nkisa, wala ridhaha, wala radhi ya yule mke, kuna mjuzukia mume nini? Murajaatuha, kumrejea mke yule. Manaelewa? Lakini malam tankadhi iddatuha, muda wa kuwa haijakoma haijamalizika eda yake, mwanamke anarudiwa, sio paka hiari ambiwa paka aridhike mwanamke, hakuna cha kuridhika, au paka babangu awe radhi, paka mamangu awe radhi, hakuna cha mzazi kuwa radhi. Tuelewana? Mwanamke aloachwa talaka rajia na mumewe, mumewe akitaka kumrejea, hana cha kuweka, cha kutaka ushauri, ana cha kuomba msamaha, ana cha kumtaka mzazi kitu gani, arejea tu kama ni mume wa kurejea. Na wewe mwanamke ukiambiwa na mumeo, nimekurejea mke wangu Zainabu, Rukaiya, nenda nyumbani kwa mumeo. Shimenelewa? Lakini sio kasubiri kwamba lazima baba aridhie, lazima mama aridhie. Mama ataelewaje? Muda wote ukakaa niangalia. Atakuangalia wewe ni mwanawe tu. Hii habari ya kuangalia hii ni mwanawe tu, wewe lazima akuangalie. Shimenelewa? Lakini haya masala yatakiwa myakazanie mashehe na walimu. Haya, watasulu rajaa, kunapatikana huko kurejea, minanatiki, kutokana na mwenye kutamka, bialfadhi minha, kwa matamshi miongoni mwa matamshi hayo. Meelewa? La kwanza nini? Rajatuka, nimekurejea, ndio. Wama tasarrafa minha, na anoswarifika kutokana na misemo hiyo. Wal aswahu, na kauli aswahi, an yakula almurtaji, ni kusema yule mume anayerejea, an yakula almurtaji radatuka, nimekurudisha linikahi, kwa ajili ya ndoa yangu, au amsaktuka alaihi, nimekuzuilia. Sawa jamani, swarihani, matamshi hayo ni swaraha yako wazi, umemrejea swaraha, hayahitaji kufumuliwa wala kufanywaje. Tuelewana? Swarihani fi rajani, swaraha yako wazi katika kurejea. Wa anna kaulaha zawajtuka, nimekuoa, au nakahtuka, kinayatani. Haya ni mafumbo sasa. Mwanamke umemwacha kisha talaka rejea, lakini amwambia nimekuoa. Haili mfumbo, shatu tuambie umemuoa maana yake nini? Umemrejea au kumuoa huku maana yake nini? Tuelewana? Lakini inarudi kwa ni fumbo, japokuwa katika kuoa matamshi haya ndio swarihi, mwakumbuka. Lakini washartul murtaji, na sharti ya mwenye kurejea, ilam yakun muhrima, ikiwa si muhrimu, hayuko hija, ni ahliyatu linnika, ni ahali wa ndoa, binafsi, kwa nafsi yake, awezaoa yeye mwenyewe nafsi yake, au nkijidogo akija kuwa sawa. Wa inaidhin tasihu rajatu sakran, kutasihu kurejea kwa mlevi. Sawa. La rajata almurtadi, so kurejea kwa mtu aloritadi. Wala rajata sabii wal majnun, wala hapana kurejea kwa mtoto mdogo, wal majnun na mwenda wazimu. Tumeelewana? Lianna kulla minhum, kwamba kila mmoja katika wao, ghairu ahli linnikahi binafsihi, si ahali wa ndoa kwa nafsi yake, hawezi oa mwenyewe mwenda wazimu, hawezi oa mwenyewe mtoto mdogo. Tuelewana? Lazima atokee mtu mzima mwenye akili nzima, mtu mzima aliyetimia kiakili, amsimamie jambo hilo. Tumeelewana? Wahinaidhi ndo hapo eh?
Bikhilafi safihi.
Bikhilafi safihi, bikhilafi safihi wala abdi, kinyume cha mtu safihi, anajulikana na safihi nafikiri, wala abdi, na mtumwa. Farajatuhuma swahiha, safihi ni ule mwenye matumizi mabaya, umeelewa? Huu kurejea kwake pamoja na mtumwa ni swahiha, kuna swihi ni swahihi, umeelewa? Min ghairi nini idhini lwalii, basi na idhini ya walii wa sayidi na bwana. Wa intawakafa ibtidau nikahuhuma, na kama kutasangaa Kuanza ndoa zao watu wawili hawa, ala idhni lwaliyi wa sayyidi, yo inni ghaiyu wa intawakafa, kujapo sangaa, ibtidau nikahim, kuanza kwa ndoa zao, ala idhni lwalii wa sayyidi, juu ya idhini ya walii na idhini ya bwana, ijapokuwa katika kuoa idhini yao ilisangaa kwa bwana kama ni mtumwa, maelewa, au ilisangaa kwa nani? Walii kama ni nani, ni huyo mtoto mdogo, si ndio? Asema inkalat idatuha, endapo itakatika ida yake, airajiia halalahu, ni halali kwa mwanamme, aizaujuha nikaha, kumoa mke yule, bin akidin jadid, amoe kwa ndoa mpya, yawezekana. Lakini ulimwacha talaka rajia, umekaa hapa kaida imalizika miezi mitatu, unaweza ukamwoa kwa ndoa mpya, maana mahari mapya, mapatano mapya, twaelewana. Lakini idadi za talaka zitakuwa zile zile. Kama kule ulimwacha talaka moja utamrejea hala kuwa kabakia na talaka mbili. Asema fa in inkalat iddatuha, ikikatika eda yake, ikikoma eda yake, airajia, eda rajia, halalahu, kumekuwa halali kwa mumewe, aizaujuha nikaha, kumoa mke wake, biakidin jadid, kwa ndoa mpya. Watakunu mahu, na atakuwa pamoja naye, baada al-akidi, baada akidi, ala ma bakia, juu ya idadi ambayo imebakia, mina talaki, katika talaka. Umeelewa? Hili pia nalo linawatatiza watu siku hizi. Umeelewa? Mwanamke alimwacha talaka mbili, akakaa hapa kaida ikamalizika, alafu enda akamrudia mke yule, asema hii ni ndoa mpya, ni ndoa mpya kabisa, mke wangu hana talaka hata moja. Huo ni uongo, waamua kutunga dini mpya wewe mwenyewe. Lakini mke yule wewe, hesabu ya talaka itabakia vile vile. Ndoa yaitwa ndoa mpya tu, lakini talaka ni maneno ni haya. Mwanaelewa? Lakini watakunu mahu, na zitakuwepo pamoja na huyo mume, ala ma bakia, juu zilizobakia, mina talaki, katika talaka. Sawaun, ni mamoja, itasala bizaujin ghairihi, ni mamoja mwanamke yule alikutana na ndoa ya mume mwingine amla, au akukutana na ndoa ya mume mwingine. Sawa. Fa italakaha zawjuha thalatha, endapo mumeo atamwacha talaka tatu, hizi ni bain. Sawa. Inkana hurra, ikiwa ni muungwana mume huyu kamwacha mkewe talaka tatu, maana mume muungwana ndio ambaye anaacha talaka tatu. Mashekhe wanaelewa. Lakini au talakataini, au talaka mbili, inkana abda, akiwa ni mtumwa, kabla dukhuli au baadahu, kabla ya kumuingilia au baada ya kumuingilia. Sawa. Ameandikaje? Zaujan sahiha, atazwijan sahiha,
Lam tahilu lahu.
lam tahilu lahu, hatakuwa halali kwake ila baada wujudi khamsi sharaiti. Twaelewana? Lakini haiwi halali kwa mwanamke yule ila baada ya kupatikana sharti tano. Ahaduha inkidau iddatuha, inkidau iddatiha ni kukatika eda yake, kukoma eda yake, minhu, eda ya huyu mwanamke inayotokana na mume huyu aliomwacha. Sawa. Inkidau iddatiha ni kukoma eda yake, sawa, minhu, inayotokana na mwanaume aliomwacha, ai mutallaq. Wathani tazwijuha ni kuolewa huyu mwanamke bighairihi, na mwanamume mwingine, tazwijan sahiha, kuolewa kuliko sawa sawa, sio kule kwa kufanya mpango muhalila au muhalila la, umeelewa bwana, saidie bwana, kamoe, lakini wiki moja tu bwana, wiki moja tu afu mimi namtaka mke wangu. Huo ni upumbavu, hakuna katika sheria. Na kuna mijitu yafanye miji Islamu. Kwanza raha hiyo ikoje? Iko wapi jamani? Hata mimi sielewi kama. Wathalithu dukhuluhu alkhair, ni kumuingilia huyo mume mwingine, si umemwacha mkeo, huyo mume mwingine amoe, amuingilia, acheze naye zafa. Dukhulu biha ni kumuingilia, wa iswabat, na kumpata, sio amuingilie kisha akumpata, na ampate hasa hicho kitumbua kiliwe vizuri hasa. Umeelewa?
Bi an yulija hashafatahu, huyu mwanamme ni kukizamisha kichwa chake cha zakari, au kadira, au kuzamisha kiasi chake, mimma kutuiha, kutokana na wale ambao bahati mbaya zakari zao zimekatwa, lakini hicho kipisi kilichobakia kikaingia kweli na yule mama akapata faraja. Umeelewa? Bikubulil mar'ati, kwenye tupu ya mwanamke. Sawa. La budda, ameandikaje? La biduburiha, sio kumfanya huku kwenye nini matatizo huko kwenye uchafu. La biduburiha, sio kwenye tupu yake ya nyuma, lakini bisharti lintishari, kwa sharti ya mume naye asimike, fi dhakari, katika dhakari yake. So dhakari imelala usingizi wa manane wa koroma, wadudumika dudumika tu, hakuna hiyo. Wakauna almulij, na awe huyo anayevisha, umeelewa? Mimma, ni miongoni mwa wanaume ambao yumkinu jimauhu, yawezekana kujamii kwake, la tiflan, sio mtoto mdogo. Tuelewana? Lakini twende au warabiu bainunatiha, bainunatuha ndio ni kutengana kwake huyu mwanamke, ail ghairu, na huyo mume mwingine amowe, wafanye hilo cheze hilo zafa, sijui mwaita matari poa, sijui matari moto, umeelewa? Kisha amalize amwache. Alkhamis inkidau iddatiha minha, na yule mwanamke naye ikome ikatike ida yake, minhu, kutokana na mume yule. Inkidau iddatiha ni kukoma ida yake, minhu, inaotokana na mwanamume yule. Twende tusimame. Faslu hii ni faslu nyingine. Kuna kitu wanakiita ilai katika sheria. Tumemaliza kwenye mambo ya kuacha, tunakuja ilai, nayo isikizwe vizuri. Faslun fi bayani ahkami ilai. Hii ni faslu katika kuziweka wazi ahkami ilai, hukumu za ilai. Ilai ni kuapa, wa lughatan, na kilugha ni masdar ya ala yuli ilaa. Ala ameapa, yuli anaapa, ala kuapa. Idha halafa, atakapokuwa ameapa. Washara na sheria, halfu zaujin ni kuapa kwa mume, yasihu talakuhu, mume ambaye kuna swihi kuacha kwake akaapa, meelewa? Liyamtania min wati zaujatihi, ajizuilie kumuingilia mkewe ambaye zamani kuwa akimpenda, fi kubuliha, katika tupu yake ya mbele, mutlakan, kwa hali yoyote akaamua, au fauka arbaati ashhuri, au akisema simuingili zaidi ya miezi minne. Wa hadha almana, na maana mahudhu min kauli almusannif, na maana ni yenye kuchukuliwa kutokana na kauli ya musannifu. Wa idha halafa, atakapoapa mwanamme, ala yatwa zaujatahu, kutomuingilia mke wake, watu amutlaka, kumuingilia kokote, umeelewa? Yani kwa aina yoyote, ndio maana yake, sio kokote ukaitafsiri vingine, au muddatan, au kwa muda wowote, sawa. Aiwatu an mukayyada, au wakati ulio nini, wati uliokaidiwa, bimuda, kwa muda, kwamba sitamuingilia kwa miezi minne, ndio arbaata ashhur, sawa. Tazidu ala arbaati ashhuri fahuwa alhalifu almadhkur, basi huyu aliyeapa aliyetajwa, kama aliapa ima kwa muda uliokadiriwa ama muda aliowacha mutlakan, sawa. Lakini vyovyote umeelewa, nini alhalifu almadhkur, huyu mwenye kuapa aliyetajwa ndio muli, ndio mwenye kuapa nini ilai min zaujatihi, sawa. Sawaun khalafa Allahu taala, aliapa billahi, kwa jina la Mwenyezi Mungu taala, au bisifati min sifatihi, au aliapa kutumia sifa miongoni mwa sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala, au allaka, ndiyo, au alitundika kumwatii zaujatahu bitalakin au itki, na kumwacha au itki, kakaulihi in wata'tuka, nikikuingilia tu, fa anti twalikun, basi wewe ni mwenye kuachika pale pale. Sasa maneno gani? Huyu ni mkeo, kisha sema ukifanya hivyo utamwacha, na ndo alofuata hilo. Hakufuata kula vitumbua, kwao pia vipo vitumbua hivi. Tuelewana? Lakini au abdi huri, au mtumwa wangu fulani atakuwa yuko huru. Maneno gani sasa?
Faidha watwaa, atakapomuingilia, tulikat, mwanamke ameachika. Wa ataka la abdu, na mtumwa ameachika. Wakadha lau kala in watwatuka, endapo nitakuingilia, falillahi alayya, basi ana Mwenyezi Mungu juu yangu mimi, swalat swala au saum au haji au itku, fainahu yakunu mulia. Kwa zote hizo mwanamme akizifanya kauli hizo akizisema ni mulia, ni mwenye kuwapa ila aidan vile vile. Wayuajalu lahu, atapewa muda mume, ayumhalu lmula, atapewa muda, umeelewa? Yumhalu, atapewa muda yule muli, hatman, kwa wajibu. Hurankana, alikuwa ni muungwana wa abda, fi zaujati, katika mwanamke. Ameandikaje? Mutikatu lilwati, eh? Mwanamke ambaye aweza kuingiliwa, si kwamba ni mgonjwa eh? Wa insalati dhalika, endapo mwanamke ataliomba hilo, mume wangu vipi bwana, hali mimi kidogo baridi baridi hii, mbona hivyo eh? Insalat, endapo ataomba mwanamke dhalika hilo, arbaat ashhuri, ndani ya miezi 4 eh? Wabtidauha, na kuanza kwake, fi zaujati, katika mwanamke, minal ilai, tangu pale mume alipoapa ilai eh? Wa fi raja, na katika kumrejea, minar rajaa, tangu kule kurejea kwenyewe eh? Biha, kumrejea mwanamke huyo, au amna biha. Thumma baada nkidhai muda, kisha baada ya kukoma muda, kumalizika muda. Ameandikaje? Mukhayyaru lmuli, mukhayyaru yukhayyaru fi lmudhari, atakhiarishwa almuli, yule mwanamme mwenye kuwapa ilai, sawa. Tayarishwa iyarishwa baina alfaiati, ndio kati ya kutoa fai, sawa, bi an yulija almuli, fai nini? Avishe hashafata au kichwa cha zakari, imeelewa, au kadiriha, au kiasi chake, mimma kutuiha, kutokana na zakari iliyokatwa labda, umeelewa, aiviche bikubu lil mar'ati, kwenye tupu ya yule mwanamke. Tuelewana, atatakwa afanye hivyo kwanza. Tupo chengine watakfiri, kama hicho akiwezi alete kafara. Watakfir, na kutoa kafara lilyamini, kafara la yamini Inkana halafahu billah, ilikuwa aliapa kwa Mwenyezi Mungu Taala, ala tarki watiha, juu ya kuacha kumuingilia mkewe watalak, alafu baada hapo atoe talaka lilmahaluf alaiha, kwa yule mwanamke aloapiwa hiyo ilai, mpe talaka aachike, awe huru huyu, pengine aweza akakutana na mwenzako akamfaa huyu, sawa. Fa inimtana zauju min alfaiati, akijizuilia mume na fai, umeelewa, watwalaki, na kutoa talaka, talaka alaihi alhakim, atamwacha yule mwanamke hakimu shari'i, sawa. Talkatan wahida, hakimu atamwacha talaka moja. Tuko pamoja? Alafu ameandikaje? Rajiia. Fa intalaka akthara minha, hakimu naye kati ya ufundi akamwacha zaidi ya moja, lam yaka, haitatuka hizo nyingine, itatuka ile ile moja. Fa intana min alfaiati faqat, akijizuilia na kutoa hii fai tu, sawa. Amarahu alhakimu at-talaq, atamwamrisha hakimu kuacha. E bwana, acha bwana, acha vishe. Tuelewana? Tusimame hapa.